Ya kuchangia katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kupongeza walioaminiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan katika wizara hii ya Katiba na Sheria, Dr. Damas Ndumbaro, lakini naibu wake, lakini mwanasheria mkuu wa serikali, kwa utendaji mzuri ambao kwa hakika sisi kama wabunge ambao tumepewa dhamana na Mheshimiwa Spika katika kamati ya Utawala, Katiba na Sheria ambayo tunaisimamia wizara hii, tunaona namna ambavyo anaitendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze pia utendaji wa wateuliwa wengine ambao wameaminiwa katika wizara hii, akiwemo mtendaji mkuu wa mahakama DPP, lakini Solicitor General kwa kazi zao nzuri ambazo wanazifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona mwenyewe aliposimama Ole Gabriel hapa, makofi yalikuwa mengi sana. Ni kwa sababu ni mtu ambaye ana ushirikiano na wenzake na ni mtu ambaye anafikika kirahisi sana. Kwa hivyo utendaji wake unaonyesha namna gani ambavyo anastahili kuwepo katika nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijikite katika kushauri, lakini baada ya kutembelea na kuona majengo mazuri ambayo yamejengwa na serikali kupitia ofisi ya mtendaji mkuu wa mahakama, wizara hii ya Katiba na Sheria, majengo ya mahakama jumuishi, lakini mahakama za mwanzo nyingi ambazo mwenyekiti makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti hapa amezitaja, ni kwamba anaendelea kuonyesha kwamba dhamira ya nchi hii ya utoaji haki kuwa katika sehemu ambazo ni nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na changamoto kubwa hapo nyuma ambazo ukipita vijijini kwetu, katika mawilaya yetu, katika miji yetu, jengo lilikuwa baya sana, ilikuwa jengo la mahakama, lakini sasa imekuwa kinyume chake kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ambao wameamini kufanya kazi kwa niaba yake wanafanya kazi vizuri na kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijikite kwenye jambo dogo tu ambalo nichukue nafasi hii kulizungumzia, ni tume ya kurekebisha sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sheria ambazo zinakinzana na zipo, lakini nyingine za miaka mingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sheria za miaka ya 70, zingine tumerithi kwa mkoloni, lakini zipo na stili zinafanya kazi. Matokeo yake utendaji haki unakuwa haufanyiki vizuri. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba tunaiomba sasa na tunaendelea naiomba ni shauri tume hii ya mahakama iende ichakate sheria nyingi ambazo zinakinzana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tu leo katika bunge lako kipindi cha asubuhi kulikuwa na hoja zilikuwa zinazungumzwa hapa. Kuna sheria zinakinzana, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto na sheria ya elimu. Hizi sheria zikitengenezwa vizuri, mgogoro ni mdogo sana kuliko tunavyoudhani na tunavyoubeba. Lakini nani anahusika? Ni tume hii ya kurekebisha sheria. Inataka ije na mchakato mahususi maalumu ambao utafanya sasa tutoke katika kusuguana humu, sheria ipi bora na sheria ipi si bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kukubali mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba utaondoa manunguniko machache ambayo yapo. Sisi ambao tunaamini katiba hii ni nzuri, ni marekebisho kidogo tu ambayo yanaweza yakaifanya. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais katika hii Legal Aid campaign ambayo anaifanya. Kwa kweli itasaidia sana watu wetu ambao hawana uwezo wa kuweka mawakili ili kupata msaada wa kisheria. Lakini kampeni hii pia itatoa elimu pana kwa mashauri mbalimbali ambayo yatanani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye tume hii ya kurekebisha sheria kuna mambo ambayo ndio yanazungumzwa sana hapa sasa hivi na mitandao na watu wetu, lakini katika bunge lako tukufu hili Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nyuma kulikuwa na jambo ambalo linazungumzwa hapa la ushoga na usagaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya ushoga ziko wazi sana, lakini sheria za usagaji bado zimejifumba, hazipo wazi. Anahukumiwaje msagaji na yule anayesagwa? Kwa hiyo tunaiomba sana tume ya kurekebisha sheria ije naye hili ilichakate, ili kuja na sheria ambayo itatoa adhabu kali kwa hao watu, kwa sababu kwa sura iliyopo sasa hivi ulawiti kwa watoto, lakini ulawiti kwa watu wa namna yoyote sheria zake zipo. Lakini usagaji Sheria imekaa kimya. Kwa hiyo naomba sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii ya kurekebisha sheria ije na mchakato huu. Lakini lingine, Mwenyekiti, ambalo nitapenda kulizungumzia kwa muktasari tu kidogo, naona dakika zetu sio nyingi. Mwaka jana kume taarifa zilizopo ambazo si rasmi, lakini ni taarifa ambazo ni za kweli kwamba watoto waliolawitiwa mwaka jana ni 1555. Kati yao hao watoto 1358 ni watoto wa kiume, waliolawitiwa watoto wa kike ni 197. Ni jinsi gani tuone janga hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sasa limekuwa ni janga la kitaifa? Na sababu gani? Tumekuwa tuna mchakato wa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sisi katika bunge hili miaka hii miwili tumekuwa tunaona mashule yanajengwa mengi, hasa ya sekondari kwa ajili ya wasichana, hosteli mengi kwa ajili ya wasichana. Tumesahau vijana hawa watoto wadogo ambao sasa janga hili limehamia kwao. Kwa hiyo naomba Mwenyekiti, tume ya kurekebisha sheria nayo ione, lakini serikali ione kwamba sasa tutoke tulipokuwa tumejikita, tuone sasa wamehamia, badala ya kukimbia miaka 30 wanakimbilia kwa vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni hatari kwa jamii na tunaenda kutengeneza jamii ambayo baadaye si mwanaume atakuwa na sura ya kiume lakini si mwanaume. Sasa hao wadada ambao wanakuwa watapataje wanaume? Hilo nalo ni changamoto nyingine. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tulisimamie hili kwa dhamira nzuri sana. Lakini lingine, Mwenyekiti, ninaomba kuishauri serikali kupitia DPP, lakini Solicitor General na AG. Uhalifu wa mitandaoni sasa unashika kasi sana. Ni vema sasa na wao wakaenda na huu upepo wa kidunia, kwa sababu watabidi sasa mawakili wa serikali kwenda kutetea kesi za mitandaoni, lakini waendesha mashtaka kwenda kuendesha kesi zinazotokana na wizi wa mitandaoni, lakini mwanasheria mkuu hivyo hivyo. Kwa hiyo naiomba serikali izingatie na itoe elimu pana kwa mawakili wetu wa upande wa DPP, lakini upande wa wakili mkuu wa serikali, ili wapate elimu hii pana ya wizi wa mitandaoni ili waweze kunusuru watu wetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.